Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeahidi kuendelea kuzitatua changamoto za mrundikano wa makontena bandarini ili kampuni zinazosafirisha na kuingiza mizigo kwa kutumia bandari hiyo ziweze kuchukua mizigo kwa haraka kutokana na mchango mkubwa wa utolewaji wa kodi unaofanywa na kampuni mbalimbali zinazojikita na usafirishaji wa mizigo. Hatua hiyo imeelezwa inarudisha nyuma kampuni zinazosafirisha mizigo na kuonekana ni waongo kwa wateja wao kutokana na kutofika kwa wakati kutokana na mrundikano wa makontena yaliyomo bandarini. Taasisi ya Freedom Logistics Company Limited inafanya kazi hiyo ya usafirishaji mizigo Tanzania, China, China, Tanzania. Moja ya changamoto inayodumaza utendaji wa kazi yao kwa wateja ni hiyo, ambapo katika uzinduzi wa kampuni hiyo iliyotimiza mwaka mmoja, changamoto hiyo imebainishwa kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo.
Bado tunajua kwamba ule mfumo ni mpya, lakini na imani kubwa sana baada ya kukaa sawa ule mfumo, basi changamoto ya manifesto ile ya mizigo zamani kuchukua wiki mpaka kupelekwa TRA itapungua na itaondoka kwa kiasi kubwa sana. Kama unavyosema, tunapokuwa tunafanya kazi, changamoto ni jambo la kawaida, lakini kama tunavyosema, changamoto hukabiliwa, na ili changamoto zikabili, lazima uzifanyie utafiti, ujue nini hasa chanzo la lile tatizo. Tunajua kwamba bandari yetu kama walivyosema ya Malindi iko finyu. Sisi serikalini tuna mpango wa kuendelea kuijenga bandari ya Mpigaduri, na kama tulivyosema katika ilani ya uchaguzi wa CCM, basi nia na dhamira yetu bado iko pale pale. Tunajua hilo ndio suluhisho pekee la kuweza kufanya bandari yetu iondokane na msongamano wa makontena pale Malindi.
Meneja wa kampuni ya Freedom Logistics Company Limited Ibrahim Juma Mohamed anasema kazi ya usafirishaji ni ngumu mno kutokana na kupata malalamiko mengi ya wateja, haswa pale mizigo inaposhindikana kufika kwa wakati uliopangwa.
Kazi hii ya kusafirisha mizigo ni kazi ngumu sana, ni kazi yenye lawama nyingi sana. Sisi tunatukanwa, tunaambiwa maneno mazito. Pengine anakuja mtu ana mzigo robo CBM moja tu, robo CBM, lakini maneno yake ni kontena zima. Sisi tunavumilia. Kwa hiyo sisi tunapewa lawama, tunaambiwa na mizigo yenu haifiki hivi, kila siku mnatupa ahadi, mnatupa ahadi, mnatupa ahadi. Sisi tunapewa ahadi na meli. Sisi meli imetembea inaingia tarehe 7. Nyinyi mnapiga simu mnaulizia mizigo, tunawaambia tarehe 7. Kesho yake inaandika kwenye kompyuta tarehe 15. Sisi tunasema tukiwaambia wateja wengine watapata pressure. Tunaambia mnabidi msubiri tu.
Akitoa salamu za wafanya biashara katika hafla hiyo, Dr. Muhidini Mohamed amesema kuwa kuwepo kwa taasisi hiyo imewasaidia sana wateja wanaohitaji mizigo nchini China, huku mmoja wa wafanya kazi wa kampuni hiyo amesema kuwa kampuni hiyo imekuwa ikichangia ulipaji wa kodi vizuri, hivyo jitihada zinahitajika kuhakikisha changamoto wanazokumbana nazo kufanyiwa kazi.
Ni watu ambao wanafanya kazi kwa kiasi kikubwa sana cha uaminifu ambacho sijapata kuona. Nimepata kusafirisha mizigo kupitia kampuni nyingine tofauti tofauti, lakini nimeona tofauti baina ya wengine na Freedom. Unaweza ukaona tofauti katika namna tofauti tofauti. Moja ni kwamba kama mfanyabiashara, jambo moja ambalo unalijali sana kwa mzigo wako ni usalama wa mzigo wenyewe. Jengine ni kupata taarifa kuhusiana na mzigo wako wakati wote ambao unahitaji taarifa hizo, uharaka wa kufika, pamoja na utoaji wa mizigo bandarini, zile taratibu zake. Yote haya nimeyaona yanafanyiwa kazi katika kiasi kimoja kizuri sana ambacho huwezi kukifananisha. Ni watu ambao wanafanya kazi very professional, ndio ninachoweza kusema, na kiasi hicho cha kufanya kazi unaridhika. Lakini jingine la ziada ambalo siku zote nimekuwa nikilitafuta ni msaada ambao unaweza ukaupata unapokuwa China kupitia kampuni hii ya Freedom.
Taasisi hiyo imetimiza mwaka mmoja tangu kuanza kufanya kazi zake, ambapo tayari wamefungua tawi jipya nchini China, Zanzibar ikiwa ni makao makuu, ambapo zaidi ya wafanya biashara 1000 wanatumia kampuni hiyo katika usafirishaji wa mizigo yao.